Mtakatifu, mtakatifu Baba, nakushukuru juu ya hili. Karibu sana wewe ambaye unanifuatilia YouTube. Ukifika hapo kuna chini imeandikwa hapo neno subscribe, naomba support hapo, bonyeze hapo, ninakushukuru sana. Leo nitaenda kuzungumzia juu ya watu wanaozaa mapooza. Kuna watu wanaozaa mapooza, kuna mji unaozaa mapooza, kuna familia au ukoo ambao ina hiyo roho ya mapooza. Hii ni roho ipo na ipo ndani ya familia, ipo ndani ya eneo. Ukiona mahali unafanya biashara hakuna maendeleo, ujue hapo kuna roho ambayo inazaa mapooza. Hautofanikiwa, hautosonga mbele, kwa sababu wenzako kila siku wanapambana ili kutoka, na wewe kwa sababu hujaifuatilia historia eneo hilo unakaa hapo. Au unakuta unanunua shamba lina matatizo kibao, unakuta kila siku unaumwa, kila siku usongi mbele, watoto wanaumwa, wanazaliwa wakiwa na ulemavu. Kuna hali hiyo. Angalia Elisha alipopata kibali kwa Mungu baada baba yake Elia kunyakuliwa, akwambia walipovuka ng'ambo wenye ule mji wakamfuata wakasema hivi, mji huu unazaa mapooza. Umeelewa? Watu hapa wanazaliwa wakiwa sio wakamilifu, wakiwa watu wenye matatizo. Kwa ukiona hata wewe unazaa mtoto mlemavu, unazaa nani vitu ambavyo havieleweki, unapata mimba inatoka, unapata mambo ambayo yanakusibu familia yako, unakuta kila mtoto mzaliwa wa kwanza anakufa. Ujue hapo kuna roho ya kuzaa mapooza. Leo hii nipo mbele yako hapa, nimekupa ujumbe mfupi katika jina Yesu. Baba, ninaiondoa kila roho inaozaa mapooza katika jina Yesu. Toka ndani mwako. Naomba ujiconnect, weka mkono wako kwenye mkono wangu, gusanisha mkono wako huu. Kama kuna roho yote inaozaa mapooza, basi anza kuamini leo hii. Anza kuamini kwamba Mungu anaenda kufungua maisha yako, anaenda kufungua maisha yako. Gusa mkono wako na wewe utaenda kubarikiwa, utaenda kufunguliwa. Hiyo roho kuzaa mapooza itaondoka katika jina Yesu. Ninakutenga na hiyo roho, ninaiamuru hiyo roho ikuachie kwa jina Yesu, ikuachie kwa jina Yesu. Toka kwa mwanangu, toka kwa mwanangu, huna mamlaka katika jina Yesu. Toka na mweke huru kuanzia sasa, ukapokee muujiza katika ukoo wako. Kila roho yote inaozaa mapooza kuanzia leo ikaondoke. Kwa biashara yako inaozaa mapooza ikaondoke katika jina Yesu. Asante Mungu wangu, asante Bwana Yesu. Kama vile Elisha alipochukua chombo kipya akaweka chumvi na maji akaweka hapo, akachanganya, akaenda kumwaga pale panapozaa mapooza, ukatakasika, mji ukapona. Kwa kuanzia sasa ukigusa mkono wangu kwa imani na utatakasika, utapona. Kwa familia yako itapona katika jina Yesu. Amen. Barikiwe sana. Kama una sadaka yako utatuma kwenye hii namba ya M-Pesa ya kanisa, jina itatoka NLGC, utatuma yake 50 35 960, 50 35 960. Mungu Baba akubariki katika jina Yesu. Amen.